Tia bidii na usife moyo, utafika mahali ambapo unataka kufika katika shughuli yote ile ambayo unaazimia kushamiri kwayo. Moja kwa moja tuanze na taarifa ya kwanza, ni kwamba mshikilizi wa taji la mbio za Berlin Gladys Cherono upande wa kinadada anaazimia kuhifadhi taji hilo licha ya kuwa anatarajia upinzani mkali hasa kutoka kwa Wahabeshi.
Mshindi wa makala ya mwaka wa 2017 ya mbio za Berlin, Gladys Cherono, atakuwa anarejea nchini Ujerumani akisaka kuhifadhi taji hilo. Cherono ameshinda taji la Berlin mara mbili, ya kwanza ikiwa ni mwaka wa 2015 alipoandikisha muda wake bora, na taji la pili akalishinda mwaka jana alipoandikisha muda wa masaa 2 dakika 20 sekunde 23.
Sina pressure yoyote. Mimi juu mi ni defending champion na mi najua team ni strong, lakini nitakimbia race yangu. Siogopi mtu yeyote.
Lengo kuu la nyota huyo katika mbio za mwaka huu ni kuandikisha muda bora.
Mi najua Berlin kweli ni flat course na kila mtu anatarajia kukimbia personal best. Hata mi nataka nikimbie personal best na tuna hope kila kitu iko sawa.
Gwiji huyo atakumbana na kibarua kigumu kutoka kwa mshindi wa mwaka jana wa mbio za Chicago, Tirunesh Dibaba, na aliyekuwa bingwa wa zamani wa dunia wa mbio za masafa marefu Edna Kiplagat.
Mi najua hao watu wote ni strong, lakini mi naenda kukimbia mbio yangu. Venye nimetrain, iko training yangu ilikuwa sawa kuanzia mwanzo mpaka saa hii.
Cherono anatarajia kwamba mbio za mwaka huu zitakuwa na kasi mno ikilinganishwa na za mwaka jana.
Unajua hiyo time yenye tutakimbia sijui kama itakuwa world record ama juu kila mtu anataka kukimbia personal best.
Endapo atashinda siku ya Jumapili, basi atakuwa amenyakua taji la tatu la mbio hizo. Robinson Okenya, KTN Michezo.
Kila laheri kwa Gladys Cherono na pia kila laheri kwa Wakenya wote ambao watajitosa barabarani siku ya Jumapili kuanzia mida ya saa 4 saa za Afrika Mashariki. Tunasubiri tufuatilie mashindano yataenda vipi upande wa kinadada na pia upande wa wanaume. Kwingineko, timu ambayo bila shaka pia inajua utamu wa kushinda mataji, nazungumzia Malkia Strikers, wanaendeleza mazoezi katika uwanja wa Kasarani wakijiandaa kwa mashindano ya dunia ambayo yataandaliwa nchini Japan. Lengo lao kuu ni kuhakikisha kuwa wanaboresha matokeo zaidi ya yale ambayo waliandikisha katika makala yaliyopita.
Muda umewadia kwa timu ya taifa ya voliboli ya kinadada Malkia Strikers kuvuna matunda ya bidii yao, huku wakitazamia kuelekea nchini Japan ili kushiriki mashindano ya dunia ya voliboli yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 29 Septemba hadi 20 Oktoba.
The team is ready for the championship because the time we've had together, the time we've trained together is enough, and I think we are ready for the match.
So this time we want to qualify to the at least second round and plan from there. I know it's not an easy job to go to the second round, but in our pool of six, we have to win at least two matches to ensure that we go to the next round.
Hii itakuwa mara ya sita kwa Kenya kushiriki katika mashindano hayo, ingawa haijafanikiwa kupenya awamu ya makundi.
Timu kama Kazakhstan, Puerto Rico. So hizo ndizo tuna target na tukapiga hizo mbili tutakuwa tumeenda the next round.
Kwa lengo la kuzidisha makali yao, timu ya Malkia Strikers imeongeza wachezaji wawili wapya.
I'm expecting to bring back the trophy to our country. We will lift our country up.
Yaani watu wako na bidii, mi naona watatu help part kubwa sana.
Huku zikiwa zimesalia wiki mbili kwa mashindano kung'oa nanga, Malkia Strikers watachuana na Strathmore kabla ya kusafiri siku ya Jumanne. Muda wa maandalizi unaendelea kuyoyoma, ila timu ya wasichana ya voliboli ya Malkia Strikers haina budi ila kukaza kamba, huku ikipania kuandikisha matokeo bora na kupiga hatua kutoka kwa awamu ya makundi katika mashindano ya dunia ya voliboli yatakayoandaliwa nchini Japan mwezi huu. Rotuno Konyike, KTN Michezo.
Asante sana Rotono kwa maelezo hayo. Na tukitoka kwa volleyball tuingie kwa raga ambapo barabara zote zitakuwa zinaelekea katika uwanja RFUA hapa jijini Nairobi kwa mkondo wa tano na wa mwisho wa mashindano ya raga msururu wa kitaifa kwa wachezaji 7 kila upande unaofahamika kama Christie Sevens. Kivumbi cha aina yake kitashuhudiwa kesho katika raundi ya mwisho ya msururu wa raga nchini Christie Sevens, ambapo jumla ya timu 16 zitapambana kutafuta ubingwa wa kitaifa.
Mabingwa wa Prinsloo Sevens, Sepetuka Sevens na Kabeberi Sevens Homeboys RFC watapambana na mabingwa wa Driftwood Sevens na Kuru Top Fry kwenye mechi ya kundi ba ambalo pia linajumuisha Menengai Oilers na South Africa Select kutoka Afrika Kusini. Homeboys ambao wako kidedea katika jedwali la msururu wa raga nchini na alama 100 wanahitaji alama 15 pekee kutawazwa mabingwa wa mwaka huu. Ila wanatarajia ushindani mkali kutoka kwa mabingwa wa Dala Sevens Mwamba RFC ambao wameorodheshwa wa kwanza katika mashindano hayo. Mwamba wapo kwenye kundi A pamoja na Kabras Sugar, Mean Machine na Nevskaya Zastava kutoka Urusi. Nao Impala Saracens wamepangwa katika kundi cha pamoja na Kenya Harlequins, Northern Suburbs na Emerging Uganda. Kundi D linajumuisha KCB, Nondies, Kisii na Strathmore Leos. Naam, bila shaka vumbi litashuhudiwa katika uwanja wa RFUEA. Mabingwa pokeeni salamu, salamu alaikum. Zangu hamu studioni, viungo viwili muhimu mno vya mwili nimevipa kazi, macho na masikio, si bonyezi kitufe kamwe, manake zilizala viwanjani ndipo na nyie ndiye heko zangu na wamwagia. Mie ni Uncle Tony Kakumu. Na kama ulikuwa nadhani nasoma shairi. Asante sana. Tupeni prediction ya EPL kesho, kinywa kabazi Subuki. Asante sana, tutakupatia ubashiri wa mechi za ligi kuu humu nchini na pia ligi kuu nchini Uingereza, lakini hayo na mengine mengi ni baada ya pumziko ambalo tunakwenda hivi sasa.
This is KTN News.